Mpenzi mtazamaji, karibu kwa uchambuzi wa lesoni juma hili, ikiwa ni katika somo la saba na mada ambayo tunaangazia katika juma hili ni Fadhili Zako Zinafika Mbinguni, ikiwa ni katika wiki ya Februari 10 hadi Februari 16. Na kama ilivyo ada, kabla ya kuanza tuamini tupate ombi. Mtakatifu Muumba, tunakuja mbele zako tukiwa na wingi wa shukurani kwa vile umeweza kuwa pamoja na sisi na umeweza kutufikisha wiki nyingine. Wakati huu ambao tunaenda kuchambua lesoni tukitumia Biblia, tunaomba Roho Mtakatifu akaweza kutuongoza. Ni katika jina la Yesu tunaomba hata na kuamini, amina. Fungu la kukariri linapatikana katika kitabu ni cha Zaburi sura ni ya 57 aya ni ya 9 na 10, na inasema E Bwana, nitakushukuru kati ya watu, nitakuimbia zaburi kati ya mataifa, maana fadhili zako ni kubwa hata mbinguni, na uaminifu wako hata mawinguni. Kumbuka wiki jana tuliweza kuangazia mada ambayo ilikuwa inasema nitasimama, na tuliweza kuona vile ambavyo Mungu anaingililia kati ili kuwaokoa wale ambao wamedhulumiwa. Mungu atakuja kuwahukumu wale ambao kidogo wanawakandamiza, wale ambao hawajiwezi katika jamii. Kuna vitu viwili ambavyo vinamchochea mtunga zaburi kuweza kumwimbia Bwana katika dondoo ya aya ambayo tumesoma. Na jambo la kwanza ambalo tunalipata ni kwamba fadhili zako ni kubwa hata mbinguni, na jambo la pili ni uaminifu. Kwa hivyo fadhili za Mungu na uaminifu wa Mungu unamchochea mtunga zaburi kuweza kumwimbia zaburi. Kwa hivyo mtunga zaburi anakielezea kile ambacho anakijua. Amekuwa na uzoefu na Mungu na anajua Mungu ni mwingi wa fadhili na ni mwaminifu. Kwa hivyo hiki kinamchochea kuweza kumwimbia Bwana zaburi. Watunga zaburi wanatambua kwamba wao ni maskini kiroho, wala hamna kitu chema cha kumtolea Mungu, yaani hawana chochote wao wenyewe ambacho kingewapendeza mbele za kiti kitakatifu cha enzi cha Mungu. Ukisoma katika kitabu ni cha Zaburi sura ni ya 40 aya ni ya 17, wanaelewa kwamba wao kama sisi sote wanahitaji neema, neema ya Mungu. Na ukisoma pia katika kitabu ni cha Isaya sura ni ya 64 aya ni ya 6, kwa maana sisi sote tumekuwa kama mtu aliye mchafu na matendo yetu yote ya haki yamekuwa kama nguo iliyotiwa unajisi. Sisi sote twanyauka kama jani na maovu yetu yatuondoa kama upepo uondoavyo. Kwa hivyo tunaona binadamu kwa kawaida yeye ni kama kitambaa ambacho ni kinajisi, na ni Mungu pekee ambaye anaweza kutusafisha. Kwa hivyo lazima tuweze kukubali ustahili wa haki ya Kristo, ndiposa tukaweza kufaa machoni pake. Watu wa Mungu wanapata faraja katika ukweli kwamba Bwana ni mwaminifu kwa agano lake. Maombi ya watu haidhuru ni ya kusihi kiasi gani nyakati fulani, mara nyingi yamejaa tumaini kwa sababu yanaelekezwa kwa Baba yao wa mbinguni mwenye huruma. Ukisoma katika kitabu ni cha Zaburi 103:13, Zaburi 68:5 na Zaburi 89:26. Uzoefu mpya wa neema na upendo wa Mungu unalifanya thabiti azimio lao la kumwabudu na kumtumikia Mungu, na hakuna mtu au kitu kingine chochote. Kwa hivyo mtu ambaye ana uzoefu huu hakati tamaa. Mtu ambaye ana uzoefu wa Mungu anajua kule ambako Mungu amemtoa kutokana na historia ambaye anayo na Mungu wake, na anajua kule ambako Mungu anampeleka. Kwa hivyo anajibidisha ili kuweza kumrudishia Mungu shukrani. Naam, siku ya Jumapili ni fadhili zake ni za milele. Kwa hivyo jambo ambalo tunaweza kujifunza hapa, kuna tofauti kati ya fadhili za Mungu na fadhili za binadamu. Mara nyingi binadamu fadhili zake zina ukomo. Mtu atakuambia nimekusamehe mara moja, na atakukumbusha, atakuwa anakukumbusha mara kwa mara, nilikusamehea lakini bado unanifanyia hili. Lakini Mungu akikusamehea, amekusamehea kabisa, anakuwa amefuta maovu yako, unakuwa na mwanzo mpya na Mungu. Ukisoma katika kitabu ni cha Zaburi, sura ni ya 32 aya ni ya kwanza, unaona vile ambavyo Mungu anazifunika dhambi za mdhambi yule ambaye anakiri makosa yake. Heri aliyesamehewa dhambi na kusitiriwa makosa yake. Heri Bwana asiyemhesabia upotovu, ambaye rohoni mwake hamna hila. Tutasoma aya kadhaa katika Zaburi 136 ambayo inasema Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Kwa hivyo tunaona kuna mambo ambayo yanamchochea mtunga Zaburi kuweza kumshukuru Bwana. Na ukiangalia katika Zaburi 136, mtunga Zaburi ameweza kurudia neno kwa maana fadhili zake ni za milele mara 26, na kuna sababu ambayo anarudia mara 36 neno hili fadhili zake ni za milele. Vitu vitatu ambavyo vinamchochea mtunga Zaburi kuweza kumrudishia shukrani mara 26 katika kitabu ni cha Zaburi 136 ni kwamba Mungu ni muumbaji, Mungu ndiye anayewakomboa watu wake kutoka katika lindi la giza, na jambo la tatu ni kwamba Mungu ametuahidi urithi kwa wale ambao watakuwa wamevipiga vita vyema. Kwa kutambua Mungu ni muumbaji, haupaswi kuviabudu vile ambavyo ameviumba. Unapaswa kumrudishia shukrani yeye ambaye alizifanya mbingu nazo nchi. Zaburi 136 inafunga kwa utunzaji wa Mungu wa ulimwengu wote. Fadhili za Mungu hazitolewi kwa Israeli tu, bali kwa viumbe vyote. Kwa hivyo Zaburi hii inazungumzia hali ya neema ya Mungu iokoayo kuwa kwa ajili ya ulimwengu wote, vitu vyote, na kuusihi ulimwengu wote kujiunga na Israeli katika kumsifu Bwana. Siku ya Jumatatu ni uniumbie moyo safi, ambayo inapatikana katika kitabu ni cha Zaburi sura ni ya 51. Kitabu ni cha Zaburi 51 aya ni ya kwanza hadi 5. Zaburi 51 1 hadi 5. Na tunaona kuna mambo mawili ambayo yaliweza kufanyika hapa na tutaweza kurejelea dondoo. Tunaona Daudi akiwa kuna makosa ambayo alifanya, aliweza kuzivunja amri za Mungu takriban tatu. Tunaona aliweza kuua, tunaona pia aliweza kuzini, na tunaona vile vile aliweza kutamani mke wa jirani yake. Kwa hivyo kuna makosa tatu ama kuna amri tatu ambazo Daudi anazifanya ambazo zinamchochea kuweza kuandika Zaburi 51. Mfalme Daudi anamimina moyo wake mbele za Bwana akiomba msamaha wa dhambi wakati wa giza la kiroho maishani mwake. Ukisoma katika kitabu ni cha Samueli wa pili sura ni ya 12. Msamaha ni zawadi ya ajabu ya Mungu ya neema, matokeo ya wingi wa fadhili zake. Mfalme Daudi anamwomba Mungu amtendee si kulingana na kile dhambi yake inachostahili, bali kulingana na tabia yake ya kiungu, yaani fadhili, uaminifu na huruma zake. Kwa hivyo tunamuona mtunga Zaburi huyu ambaye ameweza kuzitambua kwamba ameweza kuzivunja amri za Mungu tatu. Aliweza kumtamani mke wa Uria ambaye anafahamika kama Bathsheba. Nakumbuka Daudi alifaa kuwa vitani, lakini aliweza kujikuta nyumbani. Baada ya kutambua kwamba Bathsheba alikuwa amechukua mimba yake, anaweza kumuua Uria ambaye alikuwa ni mume wa Bathsheba. Kwa hivyo jambo hili linaweza kufanya kwamba Mungu aweze kumtumia nabii wake Nathani. Ewe Mungu unirehemu sawasawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako, uyafute makosa yangu, unioshe kabisa na uovu wangu, unitakase dhambi zangu, maana nimejua mimi makosa yangu na dhambi yangu i mbele yangu daima. Kwa hivyo jambo la kwanza ambalo amelifanya, ameweza kutambua dhambi yake ni gani, na baada ya kutambua dhambi yake anamwendea Mungu na kumwambia aweze kumtakasa, aweze kuiondoa ile dhambi. Nimekutenda dhambi wewe peke yako na kufanya maovu mbele ya macho yako, wewe ujulikanaye kuwa una haki unenapo na kuwa safi utoapo hukumu. Ukisoma 6 kuteremka inasema, tazama wapendwa, tazama wapendezwa na kweli iliyo moyoni, nawe unanijulisha hekima kwa siri. Unisafishe kwa hisopu nami nitakuwa safi, unioshe nami nitakuwa mweupe kuliko theluji. Unifanye kusikia furaha na shangwe, mifupa ulioiponda ifurahi. Usitiri uso wako, usitazame dhambi zangu, uzifute hatia zangu zote. Ewe Mungu, uniumbie moyo safi, uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu. Kwa hivyo lazima tuweze kuwa na utambuzi kwamba tunapaswa kufanyiwa roho safi, na yule ambaye anaweza kutuumbia moyo mpya ni Mungu. Ukisoma katika kitabu ni cha Yeremia 17:9 inasema moyo wa mwanadamu ni mdanganyifu na hakuna haujuae. Kwa hivyo Mungu lazima aweze kutuumbia moyo safi ili tuweze kuiondoa ile roho ambayo ni danganyifu sana. Unirudishe furaha ya wokovu wako, unitegemeze kwa roho ya wepesi. Nitawafundisha wakosaji njia zako na wenye dhambi watarejea kwako. Ewe Mungu, Mungu wa wokovu wangu, uniponye na damu za watu na ulimi wangu utaimba haki yako. E Bwana, unifumbue midomo yangu, maana hupendezwi na dhabihu, au ningeitoa. Wewe huridhii sadaka ya kuteketezwa. Dhabihu za Mungu ni roho iliyovunjika, moyo uliovunjika na kupondeka. Kwa hivyo Mungu anataka moyo wako, hataki matoleo yako. Kwa hivyo Mungu anataka moyo ambao uliovunjika na kupondeka. Tunaona neema ya kiungu isiyo na masharti pekee ndiyo ingeweza kukubali moyo uliovunjika na kupondeka na Daudi kama dhabihu, na kumrejesha Daudi katika mapatano na Mungu. Kwa kuomba kusafishwa kwa hisopo, anataka kurudi katika kuwepo kwa Mungu. Naam, siku ya Jumanne ni Bwana, kama wewe ungehesabu maovu. Nilipoanza nilisema binadamu sisi kwa kawaida sisi hupenda kuyahesabu maovu ya wale wengine ambao wametutendea makosa. Unapata unamwambia jana ulinifanyia hili, leo umenifanyia hili, juzi ulinifanyia hili na hili. Lakini tuliweza kusoma kwamba Mungu katika fadhili zake ni kama ardhi na mbingu. Kwa hivyo kwa lugha nyingine hazina kipimo. Kwa hivyo yule mdhambi pale ambapo anaweza kumwendea Mungu, anaweza kumsafisha, anaweza kuziondoa dhambi zake, kama vile ambavyo tuliweza kusoma katika kitabu ni cha Zaburi 32, Mungu anaweza kuzifunika dhambi hizi. Ukisoma katika kitabu ni cha Zaburi 130 sura ni ya kitabu ni cha Zaburi 130 aya 3 inasema, Bwana, kama wewe ungehesabu maovu, e Bwana, nani angesimama? Kwa lugha nyingine, iwapo Mungu hangeingilia kati na kuleta neema yake, hakuna binadamu hata mmoja angeweza kusimama. Kwa hivyo tunaona Mungu analeta neema ili iweze kuwa mwalimu, kutufundisha kuyaacha yale ambayo ni maovu na kuyashika yale ambayo Mungu anayahitaji. 138 nasema yeye atamkomboa Israeli na maovu yake yote. Iwapo Israeli ataweza kumwendea Mungu kwa moyo uliopondeka na kuvunjika, Mungu ataweza kumuokoa. Kwa hivyo hata wewe pale popote ulipo, iwapo utamwendea Mungu kwa moyo uliopondeka na kuvunjika, Mungu ataweza kukuokoa na kukusafi ukaweza kuwa safi. Tunaona mtunga Zaburi akiomba msamaha kwa Mungu, na msamaha kwa Mungu unaondoa rekodi ya dhambi zake. Ukisoma Zaburi 51:1-9. Ibada ya kweli inajengwa juu ya kupendezwa na tabia ya Mungu ya upendo, si hofu ya adhabu. Na tunaona jinsi ombi binafsi la mtunga Zaburi linavyokuwa la jumuiya nzima. Ukisoma Zaburi 130:7 na 8, ustawi wa mtu binafsi hauwezi kutenganishwa na ule wa watu wote. Hivyo mtu hajiombei yeye tu, bali kwa ajili ya jamii. Kama waumini, sisi ni sehemu ya jumuiya, na kile kinachoathiri sehemu moja ya jumuiya kinawaathiri kila mtu. Ukisoma katika kitabu ni cha Samueli, natumai ni Samueli ya kwanza 12:23 inasema hivi: walakini mimi hasha nisimtende Bwana dhambi kwa kuacha kuombea ninyi, lakini nitawaelimisha katika njia iliyo njema na kunyoka. Kwa hivyo kwa kutoombea watu unaweza kuwa unafanya kitendo ambacho si kizuri. Kwa hivyo inatupasa kuweza kuombea watu ili tukaweza kuelekeza katika njia iliyo safi na njia ambayo imenyoka, ambayo tunajua njia ni Yesu Kristo. Kwa hivyo kwa lugha nyingine tutakuwa tukiwaelekeza watu kwa Yesu Kristo ambaye ni njia, kweli na uzima. Siku ya Jumatano, sifa kwa Mungu mtukufu na mwenye Fadhili. Ukisoma katika kitabu ni cha Zaburi 113 na vilevile Zaburi 123, kuna mambo kadha wa kadha ambayo tunaweza kujifunza. Tunaweza kuona ibada inachochewa si tu na utukufu wa Mungu bali pia na wema wake. Sifa haziwekewi mipaka na wakati na nafasi. Ukuu wa Mungu na fadhili za Mungu zinadhihirishwa vyema zaidi katika Yesu Kristo ambaye alikuwa tayari kujihusisha kutoka mbinguni na kufika kifo cha msalaba ili kuwainua wanadamu walioanguka. Ukisoma katika kitabu ni cha Wafilipi sura ni ya 2 aya ni ya 6 na 8. Hapa msalabani tunazo sababu kubwa kabisa za kumwabudu na kumsifu Mungu kwa kile alichotutendea. Kwa hivyo kwa kutazama msalaba tunaweza kuona vile ambavyo upendo wa Mungu unaweza kudhihirishwa, na tumeweza kusema fadhili ni upendo thabiti. Kwa hivyo upendo wa Mungu unaweza kudhihirishwa pale Kalvari, pale ambapo anaweza kumtoa mwanawe wa pekee ili kuweza kumfia mdhambi, na yeyote ambaye anamwamini Yesu Kristo anaweza kupokea uzima wa milele. Kwa hivyo hiki pia kinatuchochea kuweza kumwabudu Yesu Kristo. Naam, siku ya Alhamisi ni wala usisahau fadhili zake zote. Ukisoma katika kitabu ni cha Zaburi 103 tuanze 10 hadi 17 tuone je, ni yepi ambayo tunajifunza. 300 10 hadi 17 inasema, hakutenda sawasawa na hatia zetu, wala hakutulipa kwa kadiri ya maovu yetu. Maana mbingu zilivyoinuka juu ya nchi, kadiri ile ile rehema zake ni kuu kwa wamchao. Kwa hivyo tunaona rehema za Mungu zinakuwa kwa wale ambao wanamcha yeye, ama wale ambao wana kicho kwa Mungu. Kama mashariki ilivyo mbali na magharibi, ndivyo alivyoweka dhambi zetu mbali nasi. Kama vile baba awahurumiavyo watoto wake, ndivyo Bwana anavyowahurumia wamchao. Kwa maana yeye anatujua umbo letu na kukumbuka ya kuwa sisi tu mavumbi. Mwanadamu siku zake zi kama majani, kama ua la kondeni ndivyo asitawivyo. Maana upepo hupita juu ya nchi, kumbe haliko, na mahali pake hapata lijua tena. Bali fadhili za Bwana zinawamchao tangu milele hata milele, na haki yake ina wana wa wana. Maana wale walishikao agano lake na kuyakumbuka maagizo yake ili wafanye. Bwana ameweka kiti chake cha enzi mbinguni na ufalme wake unavitawala vitu vyote. Mungu anawabariki watu kwa kuwapa mema, na watu wanamhimidi Mungu kwa kumsifu wema wake, yaani kwa kumtukuza kwa ajili ya tabia yake ya fadhili. Kwa kukumbuka fadhili zake zote na agano lake, kama vile Bwana alivyokumbuka hali dhaifu ya wanadamu wa agano lake na watu wake. Kukumbuka ni nyanja muhimu ya uhusiano kati ya Mungu na watu wake. Kama vile Mungu anavyokumbuka ahadi zake kwa watu, ndivyo watu wanavyowiwa kukumbuka uaminifu wa Mungu na kumwitikia Mungu kwa upendo na utii. Tukiwa na wazo hili akilini, inatufaa sana kuwa na saa moja kila siku kutafakari maisha ya Kristo. Tunatafakari hatua kwa hatua na kuruhusu fikra zetu zishike kila tukio, hasa yale matukio ya mwisho. Tunapotafakari kwa namna hiyo sadaka yake kuu kwa ajili yetu, imani yetu kwake itaimarika zaidi, upendo wetu utahuishwa, tutakuwa tumejazwa zaidi na Roho yake. Ili hatimaye tuokolewe, tunapaswa kujifunza somo la toba na kujidhili chini ya msalaba. Vile ambavyo tunamkaribia Yesu ndivyo mapungufu yetu yanavyozidi kuonekana, na vile ambavyo mapungufu yetu yanavyozidi kuonekana, tunaweza kuona ile hitaji la Yesu Kristo ambaye ni mkombozi. Kwa hivyo tutamkimbilia yeye ambaye ni mkombozi ili aweze kufunika dhambi na makosa zetu. Tumefikia tamati mwa uchambuzi wa lesoni juma hili. Tutatamatisha kwa ombi. Mtakatifu Muumba, tunakuja mbele zako, maana fadhili zako ni za milele, na kwa maana Mungu wewe unatujali na unawapenda wanadamu wote.
Hivyo basi uliweza kumtoa mwanao wa pekee ili aweze kutufia msalabani, ili yeyote atakaye kuamini asije akapotea bali awe na uzima wa milele. Tunaomba ukazidi kutukirimia fadhili hizi na ukaweza kutufundisha katika shule yako. Ni katika jina la Yesu tunaomba hata na kuamini. Amina.